Jina langu naitwa Dr. Living Colman, daktari bingwa wa magonjwa ya uzazi na kina mama kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Leo tutazungumzia matatizo ya uzazi ikiwa ni pamoja na wanawake kushindwa kupata ujauzito, sababu zake pamoja na tiba. Kwa kuanzia, mwanamke ama familia inaweza ikatamkwa au ikasemwa kwamba ana matatizo ya kupata uzazi ikiwa wametafuta mtoto kwa miezi 12 au zaidi bila ya kutumia kinga yoyote na ikashindikana kupata mimba. Sababu za kushindwa kupata mimba zipo nyingi. Inaweza ikawa ni sababu za mwanamke au kwa mwanaume. Sababu za upande wa mwanamke tunaweza tukazigawanya kutegemeana na namna ambavyo njia ya uzazi ilivyo. Sababu ambazo sio za mara nyingi hazitamkwi ni pamoja na itilafu kwenye shingo ya kizazi, ambapo tunajua baada ya kukutana na mwenzake mbegu lazima zipite kwenye shingo ya kizazi. Kwa shingo ya kizazi inaweza ikawa pengine imeziba, tunaita stenosis, au ikawa inazalisha kemikali ambazo zinaua zile mbegu. Mbali na hapo, baada ya zile mbegu kuingia ndani ya kizazi, zinatakiwa zisafiri mpaka kwenye mirija, ambapo ndio sehemu kuu ya mbegu ya baba kukutana na yai la mama. Kama kwenye mirija kutakuwa kuna shida, labda mirija imeziba au mirija haipo, kwa maana amezaliwa bila mirija, ina maana mbegu ya baba na yai la mama yanaweza sikutane, kwa hiyo anaweza akashindwa kupata ujauzito. Lakini pia vile vile kutoka kwenye mirija tumesema kuna mayai ambayo haya mayai sasa ndio yanazalishwa kuja kukutana na mbegu ya baba. Kama kutakuwa kuna hitilafu kwenye upande wa uzalishaji wa mayai, basi ina maana mayai yatakuwa hakuna kwenda kukutana na mbegu ya baba. Kwa hiyo huyu mwanamke atashindwa kupata ujauzito. Sababu nyingine ni kwenye upande wa kizazi chenyewe. Mimba ikishatungwa inatakiwa ije ipandikizwe sasa, ikae kwenye eneo la kizazi. Kama kutakuwa kuna shida yoyote kwenye upande wa kizazi, labda kimaumbile ama kuwepo na mavimbe, ile mimba inaweza ikashindwa kupandikizwa pale kwenye kizazi. Kwa hiyo ikatoka mapema. Kwa hiyo mama naye anahesabika kama anashindwa kupata ujauzito. Ukubwa wa tatizo kiujumla, katika wanawake 100 ama katika pair 100 ya couples, kati ya pair 10 mpaka 15 wanaweza wakawa na tatizo hili la kushindwa kupata ujauzito. Na katika mazingira yetu ya kazi, kwa kila wanawake watano wanaokuja kwenye matatizo mbalimbali katika kliniki yetu hapa Muhimbili, basi unaweza kukuta wanawake wawili wana shida hiyo ya uzazi, na katika 10 basi wanawake 4 mpaka zaidi utakuta wana shida hiyo ya kupata ujauzito. Kwa hiyo baada ya kufika kwenye kliniki, kwa maelezo utaangalia historia yake, namna ambavyo period ama hedhi yake inavyoenda, pengine ameshawahi kupata labda maambukizi yoyote ya uzazi, kujaribu kuangalia chanzo ni nini. Kwa hiyo uchunguzi unaweza ukaelekea zaidi baada ya kuchukua historia na ukajua huyu mama tatizo lake ni nini. Kwa mfano, katika makundi makubwa mawili ambayo tunafanyia uchunguzi ni upande wa uzalishaji wa mayai pamoja na mirija. Kwa hiyo pengine mama anaweza akawa kabisa na dalili zile kwamba pengine anakosa period miezi 3 mpaka 6 wakati mwingine, au anapata period ambayo inajirudia mara 2 kwa mwezi, haifuati zile tunasema pattern ama wa period unavyotakiwa. Kwa hiyo kwa huyu hapa moja kwa moja utakwenda kufanya kipimo cha damu kuangalia vimeng'enyo vyake, hormones zile zimekaaje, na baada ya hapo kama kutakuwa kuna hitilafu katika hormone, basi atapata tiba kutegemeana na hitilafu iliyojionyesha. Lakini upande mwingine ni upande wa mirija. Kwa hapa pengine historia inaweza kajieleza, labda huyu mama alishawahi kupata labda uchafu labda ukeni ambao haukutibiwa vizuri na imekuwa ikijirudia rudia, suspect kwamba anaweza akawa mirija imepata hitilafu labda imeziba. Kwa hiyo tunamfanyia kipimo cha kuangalia mirija yake kwamba imekaaje. Kama mirija itakuwa imeziba, sasa hapa tiba yake kidogo inakuwa ni ngumu, na pengine anaweza akashauriwa akaenda kwenye upande wa upandikizaji. Na mara nyingi kama mama sasa amekuja na amechukua historia, amefanya vipimo na kila kitu kwake kinaonekana kiko vizuri, basi tutamshauri haje na mwenzake, sababu mara nyingi unakuta anayekuja hospitali ni mwanamke. Kwa hiyo baadaye ukimshauri atamleta mwenzake na utamfanyia uchunguzi, ambapo kwa mwanaume yeye tunaangalia sana sana kipimo kimoja ambacho ni mbegu zake. Kwa hiyo tiba Itategemea na aina ya chanzo cha huyu mwanamke kushindwa kupata ujauzito. Wengi wapo unaweza ukasema karibu 75% ni itilafu katika uzalishaji wa mayai. Kwa hiyo huyu unaweza ukamshauri tu kwa kumpatia hizi dawa ambazo ziko mbalimbali za kuweza kurekebisha ule mfumo wa hedhi na uzalishaji mayai, na wengi wao huwa wanafanikiwa kwa urahisi. Sasa kuna matatizo mengine ambayo unakuwa umechunguza kila kitu kinaonekana kiko vizuri, lakini bado huyu mama au mwanamke anashindwa kupata ujauzito. Kwa hiyo kuna sababu za kimazingira ambazo ni labda mazingira ya kazi yale, kuna uzalishaji wa chemical au utumiaji wa chemical ama tumbaku zile, pamoja na unywaji pombe na uzito uliopitiliza, iza uzito mkubwa sana ama uzito mdogo sana. Vyote hivi vinaweza vikachangia huyu mama akashindwa kupata ujauzito, kwa sababu tunasema ina interfere. Iza uzito mkubwa sana au mdogo sana una interfere na uzalishaji wa mayai. Kwa hiyo tegemea na nini ambacho atakuwa nacho, tunamshauri pamoja na kumpa tiba. Kwa ushauri, kabla ya mtu kufikiria au kufikia ile hatua ya kusema kwamba labda ana tatizo la kupata ujauzito, kwanza ni vizuri mtu anapokuwa kwenye shida yoyote, labda amepata infection ama uchafu ukeni ambao unaashiria maambukizi, ni vyema akaenda kwa mtaalamu akafanyiwa kipimo ili apate tiba mapema, kwa sababu mara nyingi unakuta hizo sababu za infection ambayo inajirudia rudia ndio ambayo inaenda inaziba mirija. Au wakati mwingine unakuta labda pengine mtu alipata ujauzito kwa bahati mbaya kabla hajaolewa na akaenda kutoa kwa njia ambazo sio. Tunajua sheria zetu haziruhusu utoaji wa mimba. Sasa pengine ameenda ametumia ni dawa au ameenda kusafishwa, lakini hakupata ile tunaita post abortion care, kwamba ni care baada ya kuwa umeharibu mimba, ambayo hii ni pamoja na antibiotics ili kuzuia maambukizi ama wale infection isipande kwenye mirija na kuziba mirija yake. Kwa hiyo ni vizuri mtu kwanza akajilinda au akapata ushauri kabla ya kufikiri kwamba yeye ana shida ya kupata ujauzito. Kwanza kama ambavyo nimetangulia kusema hapo awali, sababu kubwa za hawa mama kushindwa kupata ujauzito ni mambo ya hormone ama kushindwa kupata ovulation, ambayo hii inahitaji tu ushauri namna ya labda mazoezi, vyakula pamoja na tiba. Kwa hiyo sehemu kubwa ya tuseme wamama kupata kuchelewa kushindwa kupata uzazi inaweza ikatibika au ikatatuliwa kwa namna ambavyo mtu anachange tu ile lifestyle pamoja na tiba ya supplement. Sasa ikitokea kwamba labda ni kweli umeconfirm kwamba huyu mama mirija yake haifai, labda imeziba, basi anaweza akashauriwa akapandikiza mimba ambayo inaitwa IVF. Lakini tumeongelea zaidi kwa upande wa mama. Kuna wakati mwingine unakuta ye mama hana shida yoyote, kizazi kiko vizuri, mirija iko vizuri na uwezo wa kutoa mayai upo, lakini pengine labda tatizo ni upande wa mumewe ambaye labda mbegu haziko kwa idadi ambayo inahitajika, labda ziko chache au hazina speed ya kufika kwenye eneo ambapo ndio tunasema fertilization itakuwa itokee. Kwa hiyo huyu naye anaweza tu akashauriwa, mume wake akachukuliwa zile mbegu kutokana na teknolojia. Bahati mbaya bado haijafika hapa kwetu, lakini tunaweza kusema ni njia rahisi kidogo kuliko ile ambayo ni ya IVF, ambayo ni yai la mama linachukuliwa na mbegu ya baba inachukuliwa, zinapelekwa maabara, mimba inatungwa, inarudishwa tena mwilini. Hii hapa ni mbegu za baba zinasogezwa karibu na au eneo ambalo litakiwa zifike sasa, kwa sababu zimeshindwa kufika zenyewe, zinasogezwa mpaka eneo litakiwa kufika na huyu mama anapata ujauzito. Tunajua kuna njia mbalimbali za tunasema family planning, njia mbalimbali za kupanga uzazi. Njia ambazo zinajulikana Ni hizi za homoni kwa maana ya dawa ambayo inaanzia kwenye vidonge, sindano, kipandikizi na pamoja na njia ambayo sio ya homoni ambayo ni kitanzi. Bahati mbaya sana kwa wakati huu kutokana labda na pengine kuongezeka kwa mfumo wa utoaji taarifa, kwa hiyo mtu ni rahisi kupata taarifa ambayo pengine hata sio sahihi. Kwa hiyo imetokea kuna matumizi yaliyokithiri ya kutumia ambayo sio uzazi wa mpango as such, matumizi ya P2 ambayo lengo kuu hapa ni kama endapo imetokea tuite ajali kwamba ni ulikuwa ukumbuki chochote, bahati mbaya umepata, umekutana na mwenzako katika siku ambazo unahisi unaweza kuwa ni mjamzito, kwa hiyo utatumia kwa bahati mbaya, ndio maana inaitwa emergency pills. Au wakati mwingine mtu kutokana na sababu mbalimbali, labda mtu amebakwa na anahisi anaweza kuwa mjamzito, kwa hiyo anatumia ile P2 ili kuzuia mimba isiyotarajiwa. Sasa hizi P2 ni dawa za homoni za kuzuia mimba ambazo zina concentration kubwa au zina vimeng'enyo vikubwa vya homoni, kwamba unaenda unazuia pengine lile yai lisiendelee na safari, kwamba unalizuia lisiendelee na safari. Sasa kama unatumia kama ndio njia ya uzazi wa mpango, kila unapokutana na mwenzako unatumia P2, kila unapokutana na mwenzako unatumia P2, ina maana una accumulate au unaweka excess hormone kwenye mwili wako, na kwa hiyo baadaye inaweza ikaingiliana na ule mfumo wa kawaida wa uzalishaji mayai na ikasababisha either uka delay ama ukashindwa kupata ujauzito kwa wakati. Kwa ujumla nitake kusema tu pengine labda watu tujijengee mazoea ya kucheki afya. Kucheki afya sio kupima labda HIV. Kucheki afya ni pamoja na kupima pressure, kupima sukari na uzito, kwa maana ya BMI. Ukiwa na uzito ambao unaendana na mwili wako, basi tunasema unakuwa na afya njema na una uhakika wa mambo mengi. Hata masuala ya uzazi inakuwa ni rahisi kuyaepuka au kutokuwa na shida ya kupata ujauzito. Lakini sasa ukiwa na uzito either mkubwa sana ama mdogo sana, na hii inatokana sasa pengine na ulaji, mwingine anajinyima au anakula sana, au pengine hata mazoezi. Mazoezi hayatakiwi yazidi sana kupita kiasi, hayatakiwi mazoezi tu ya wastani, basi unakuwa unajenga afya ambayo ni mtaji wa maisha.